Asubuhi, amjambo. Basi karibu tena katika channel yetu ya Dr. Wilson Swahili. Naitwa Dr. Wilson Tayo na mshukuru Mungu kwa siku njema ambayo ametupa na asubuhi ya baraka. Pia nataka kuchukua nafasi hii ni mshukuru Mungu kwa ajili ya wote watazamaji na wasikilizaji wa channel hii na wapa pongezi. Asante kwa kujiunga na channel hii. Asante kwa kusikiliza channel yangu na kushare ujumbe wangu na watu wengine ambao wanaweza kuwa mioyo yao inahitaji mafundisho aina hii na siri za aina hii ili waweze kusaidika. Basi karibu asubuhi ya leo, nataka nichukue nafasi nikunenee maneno ambayo yatakusaidia kupata kibali cha ajabu sana. Na kibali hiki kitakuwa ni kibali cha mara moja. Uko katika maeneo ambayo unahisi kwamba haukubaliki, basi baada ya video hii na uende ufanye vile nitakwambia, utakubalika. Uko katika sehemu za kuuza, unataka kibali cha kisicho cha kawaida, yani watu upate kibali machoni pa watu, wakuje kwa biashara yako sana, ama katika lolote unalolifanya unahitaji kibali. Na hii video inalenga kukuletea kibali kisicho cha kawaida, cha haraka sana na kilicho cha baraka katika maisha yako. Kile utafanya, tafuta asali. Hii asali nashukuru Mungu nimeipata Tanzania. Kuna mtu mmoja ameniletea asali hii kama zawadi katika semina yetu ya Tanzania. Napokea sasa, ninaitumia kufundisha, haijachanganywa chochote. Hii ni asali ambayo imetoka mbali, aliyeniletea ametoka mbali sana kuja pale katika semina hiyo. Tafuta asali ambayo ni haijachanganywa, asali ambayo ni original, ndio unahitaji katika fundisho hili. Ya pili, utatafuta unatakana uwe na mkojo wa kwanza wa siku yako ya kuzaliwa. Sikiliza kwa makini, sio tarehe yako ya kuzaliwa, bali naongea kuhusu siku yako ya kuzaliwa. Katika hiyo tarehe ambayo umezaliwa, hiyo tarehe inaangukia siku. Hiyo siku inaweza kuwa ni Jumatatu au Jumanne au Jumatano au Alhamisi au Ijumaa au Jumamosi au Jumapili. Basi hiyo siku ambayo umezaliwa, basi mkojo ule wa kwanza, ile siku ambayo ulizaliwa, mkojo ule wa kwanza, labda 00 AM asubuhi, ule mkojo utakuja wa kwanza, ndio nazungumzia habari zake. Chukua ule mkojo uweke kwa glasi kama hii, alafu chukue original honey, asali ambayo haijachanganywa, uweke ndani, uanze kusali. Utasali kwa siku tatu. Ee Mungu uliyempatia mwanadamu baraka, uliyempa mwanadamu uwezo, uliyempa neema na kibali cha kuishi, humnamjalia mjoli wako kibali cha wanadamu katika eneo ninalolifanya kazi. Inaweza kuwa ni mhubiri, unaomba kibali kwa ajili ya watu. Inaweza kuwa ni mfanyibiashara, unataka kibali kutoka kwa watu. Inaweza kuwa ni mwanasiasa, unataka kibali kutoka kwa watu. Katika kila nyanja ya maisha na lolote ambalo unalifanya, utaomba kibali. Mungu akujalie, na utasoma Zaburi 23 yote, lakini mstari ule wa 6 utaurudia mara 7. Soma Zaburi 23 yote, lakini mstari ule wa 7 utaurudia. Kila siku utasoma mara moja, alafu mstari ule wa 6 utaurudia mara 7. Wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Utarudia mara 7. Wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Lakini utaomba kwa siku 3 ukitumia Zaburi 23. Mungu atakupatia kibali isiyo ya kawaida. Hii recipe hii nafundisha hapa ni vitu ambavyo vinaweza kutumika kugeuza maisha yako katika nyanja ile ambayo unatumikia. Waelewa, unaweza kuwa na karama ya uimbaji. Kuna mtu mmoja mwimbaji wa kimataifa aliyepoteza umaarufu kabisa, Akaja kwangu akaniambia anataka nimsaidie. Alikuwa mwimbaji, alikuwa anasongesha nyimbo zake kila maeneo, lakini ameanguka soko, hapati kabisa watu wanaomuita, hapati kualikwa, hapati lolote. Sasa anaomba kusaidia. Nilimtuma kwenda kufanya hili, ninalozungumza, lakini maisha yake yaligeuzwa ghafla baada ya kuanza kufanya hizi mafundisho ambayo unafanya. Aligeuzwa ghafla na huyu mtu akainuka tena. Ni mwimbaji wa kimataifa, lakini si mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mwimbaji wa kuchanganya. Anaimba nyimbo za Injili, anaimba nyimbo za dunia za kawaida. Ni mfanyibiashara wa uimbaji. Kwa hivyo hii ni kitu inaweza kupatia kibali katika nyanja yote ya maisha. Nenda kaijaribu, usiitoe makosa, nenda kajaribu. Utachukua baada ya siku 3 uoge nayo. Ukiomba Mungu akupatie wema na fadhili zikufuate, Mungu atakupatia kibali kisicho cha kawaida katika nyanja ile ambao unaitumikia. Mungu akuwezeshe. Asante kwa kunisikiliza. Wacha Bwana akuwezeshe na akubariki. Tukutane kwa video itakayokuja. Mungu awabariki.